Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na mama Hasani bana. Huyu ni mama ambaye amekamatwa. Bado tupo eneo la tukio. Mama yupo humu, ni kwenye nyumba ambayo amedondokea humu akiwa na ungo wake, akiwa amekaa juu ya ungo wake. Hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya lolote kwa wakati huu. Akawa amekuwa mpole sana, lakini tukasema hatuwezi kuondoka bila kuongea naye mawili matatu kwa sababu tumepata ruhusa ya kuongea naye. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari ya maisha?
Ndio hivyo.
Pole na hongera.
Haya,
Kwa nini nimekupa hongera mama Hasani?
sijui nikuulize,
Kwa nini nimekupa pole?
sijui nikuulize wewe.
Mbona umeitikia mama?
Sikuitikia ila nimeguna.
Hongera bana. Juhudi zako zinafeli kila siku. Kila siku juhudi zako zinafeli. Labda tuanzie hapo. Kwa nini mambo yako kila siku yanafeli? Kwa nini? Kwa nini unakamatwa kila siku?
Sijajua ni nini tatizo, lakini nitajua tatizo ni nini tu.
Sauti kidogo kwa sababu kuna watazamaji wanatamani kusikia vizuri bana. Haujajua nini tatizo. Naona hata sauti yenyewe imegoma.
Sijajua tatizo ni nini. Siko vizuri, sijisikii vizuri.
Mama Hasani, kama tunavyofahamu sio kawaida yako kukamatwa katika mazingira kama haya. Na ni muda mrefu sana haujawahi kukamatwa katika mazingira kama haya. Mistakes, naweza tukasema shida imetokea wapi na ni kwa nini umedondokea maeneo haya ya huyu mama Salama? Kwa nini umedondokea katika huu mji?
Mi nilikuwa napita na shughuli zangu. Nilivyofika hapa maeneo yake, nikasikia kitu kama kinanivuta chini, ndo nikadondoka, lakini nilikuwa sina nia ya kuja kwake. Mi nilikuwa naenda kabisa sehemu nyingine kufanya kazi.
Kwa hiyo mama Hasani, kidogo unaweza ukatuambia ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda sehemu fulani ambayo sitaki kuitaja, ndo nilikuwa naenda, lakini nilikuwa siji hapa kwake. Sasa nilivyofika maeneo ya kwake, kwa sababu hapa ana nguvu zake na yeye kaziweka, kwa hiyo zikaninasa.
Nguvu gani labda kidogo unaweza ukatuambia watazamaji bana, tujue.
Mama Salama ana nguvu.
Mamake mama Salama ametuficha, ametuambia hii ni nyumba tu, haina jambo lolote.
Mama Salama ana nguvu na yeye za kichawi. Kwa sasa mimi sikujizatiti vizuri. Kwa nilivyopita ndo kama hivi nimenasa.
Na wewe ulikuwa unafahamu kuwa haya sio mazingira mazuri?
Nilikuwa siyafahamu kwa sababu nilikuwa sina lengo la kuja kwake. Mimi nilikuwa na malengo yangu mengine kabisa.
Na njia ipo vipi?
Na mimi sikufanya utabiri, yani sikuchunguza. Kwa mimi nikasema tu napita njia kama njia, kumbe huyu naye ana mambo yake.
Njia ipo vipi? Kwa nini? Labda utuambie huko mnakopita kuna njia zenu, labda kwamba nanyoosha hapa natokea hapa, au ni popote tunaweza kanyoosha tu?
Hapana, tuna njia zetu. Lazima tupite kwenye hii njia. Maana tuna makutano ya kukutana hapa kwenye huu mwembe hapa.
Au huu mwembe tunauona hapa.
Ndio makutano yetu makubwa.
Kwenye huu mwembe huu. Na ndio maana alikuwa analalamika. Anakuambia kila siku unakuja kwenye mwembe, kila siku sasa sisi hatukuelewa huu mwembe una kazi gani na mnapokutana huwa mna shughuli zipi labda?
Huwa tunakaa vikao. Kwa sababu kila wakati huwa tunakaa, baada ya wiki tunakaa vikao vyetu vya kuweza kujiimarisha.
Kwa hiyo unataka kusema hata hapa leo mlikuwa mna kikao chenu?
Mimi nimekuambia kwamba nilikuwa sipiti kwake hapa, na leo nilikuwa siji kwenye mwembe. Nilikuwa napita na shughuli zangu zingine. Ndo nikanasa hapa.
Sasa endapo ikitokea wenzio wakijua kwamba umedondoka hapa, wao wanakupa msaada gani?
Msaada, njiwa wawili wamekuja hapa. Wametumwa, lakini wale sio njiwa.
Mbona sisi hatukuwaona?
Hamwezi kuwaona. Na hawajawaona.
Hata mama Salama hajawaona?
Wameenda kutoa taarifa, kwa hiyo muda wote, saa yoyote wanaweza wakaja kunitoa hapa, au mama Salama anitoe.
Ila wewe mwenyewe huwezi kutoka.
Siwezi kutoka.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia sasa huyu mama Salama Labda tupe siri zake, ana uzito kiasi gani na mpaka imefikia hatua ya kuwasumbua kiasi hiki?
Mama Salama sasa hivi ana nguvu. Ana nguvu sana. Mpaka kufikia stage ya kuninasa mimi, ana nguvu.
Lakini inasemekana kuwa bado unamtafuta, bado unamsumbua sana Mama Salama, ni kweli?
Mimi simtafuti. Mimi nilikuwa napita na shughuli zangu.
Lakini nyuma ya pazia inasemekana yule binti bana, binti ambaye alimsaidia Mama Salama, inasemekana kwamba yule binti amekusaliti, saizi hataki tena habari zenu, na ndio maana umeamua kuweka chuki kati yako na Mama Salama.
Kama ameamua kusaliti kundi basi haina shida.
Lakini
Tutatafuta mwingine.
ila kuhusu Mama Salama hamna ugomvi wowote.
Na mimi na Mama Salama tuna mabifu makubwa sana.
Bifu gani?
Cha kwanza kumsaidia mtoto wangu, alafu na mtoto wangu haonekani. Cha pili kumsaidia yule binti na kumficha na kumshawishi kwamba asije tena kwangu.
Kumbe sababu zipo sasa. Kwa hiyo Mama Salama ana haki ya kulalamika. Mama Hasani. Kwa hiyo Mama Salama ana haki ya kulalamika kwamba mnamuonea.
Hamna, hakuna mtu ambaye anayemuonea Mama Salama. Yeye anajionea tu mwenyewe kwa kufanya mambo yake yasiyokuwa na maana.
Hayuko. Na endapo ikitokea haya yote yakaisha, yani binti labda mkawa sawa, mwanao Hasani mkawa sawa, Mama Salama kuna bifu yote itakuwepo tena?
Tukikaa tukielewana hakuna bifu, lakini kama tutashindwa kuelewana basi ndio mambo yatakuwa hivi hivi.
Lakini inasemekana kuwa wewe na Mama Hasani, Mama Salama haijawahi kutokea na wala haitakuja kutokea kuwa sawa. Wewe unavyohisi, ipo siku kweli mtakuja kuwa sawa?
Sio kweli. Kwa hichi anachonifanyia siwezi kukubali.
Kwa hiyo tuseme kwamba moto ndo umeanza.
Yaani hapa ndo kauchokoza moto. Kunizalilisha kiasi hichi, ameuchokoza moto.
Lakini haya maneno unatamka bado upo nyumbani kwa Mama Salama.
Ni sawa, nina haki ya kutamka.
Atakuwa anakusikiliza kule. Atakuwa anakusikia kule. Uone kama anaweza akakaza.
Sawa,
Na akikaza kamba si ndo unazidi kuumia.
naumia sana hapa nilipo, nanuna natetemeka.
Kwa hiyo Mama Salama kule alipo na unamlalamikia kuwa anakudhalilisha, ni kweli Mama Salama anakosa kwa hili ulilofanya?
Nakosa kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa sipiti kwenye, nilikuwa siji kwenye himaya yake. Mimi nilikuwa naenda kwenye himaya nyingine.
Na huko umekuwa mnaenda kwenye mambo yenu tu.
Kwenye mambo yetu tu.
Bana, haya mambo ni mazito sana. Sawa, lakini Mama Hasani kidogo sasa nikurudishe hapa ulipo.